Juhudi za kuwepo kwa barabara zinazopitika wakati wote katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam zinaendelea kuridhisha baada ya kuzindua mitambo ya utengenezaji miundombinu ya maeneo mbalimbali yaliyopo kwenye kata 14 za manispaa ya Ubungo. Mitambo hiyo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 500 imezinduliwa leo Julai 20, 2026 na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu na Wenye Ulemavu, Profesa Palamagamba Kabudi.
Kwa jambo ambalo limefanyika leo ni jambo kubwa, si dogo hata kidogo. Sasa nini wajibu wenu watu wa manispaa ya Ubungo? Kwanza ni kuhakikisha mradi huu unakuwa endelevu. Mkiufanya kwa ufanisi ukafanikiwa, halmashauri nyingine za wilaya, halmashauri za miji, halmashauri za manispaa zitakuja kujifunza kwenu kufanya jambo hili. Lakini mradi huu ukitetereka, maana yake na sisi wengine ambao tumekuwa na sita tutasita zaidi. Na ili mradi huu uwe endelevu, hapa mmesema mmeunda kamati ili kuelekea kuanzisha SPV. Sasa SPV, ndugu zangu wananchi, ni kifupi cha Special Purpose Vehicle. Yaani maana yake hawa wanazungumzia kuanzisha kampuni au kitengo cha kusimamia hii mitambo. Mimi naomba huo mchakato ukamilike haraka sana. Haraka sana. Sitaki kutoa deadline, lakini ndani ya mwaka wa fedha huu ni mrefu mno. Hakikisheni mna chombo cha kusimamia mitambo hii ili muwe na watu wanaowajibika kuhakikisha inafanya kazi na fedha inafanya nini? Inapatikana. Kaimu mkurugenzi, unanielewa? Kaimu mkurugenzi, unanielewa? Huu mchakato wa SPV ufanyeni haraka. Jambo hili mkitaka kulisimamia manispaa kwa kutumia nyinyi wenyewe itadorora, na watakuwa hawana motisha ya kuisimamia kwa ufanisi, kwa sababu bado wana mishahara yao, wana posho zao, wana marupurupu yao, wana pension yao. Fanya shughuli hii iwe ya kibiashara, iwe na watu wa kuisimamia asubuhi na mchana.
Wakizungumza wakati wa uzinduzi huo, baadhi ya viongozi walioshiriki akiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila na mkuu wa wilaya ya Ubungo Albert Msando walikuwa na haya ya kusema.
Huwa nawaambia wakuu wa wilaya pamoja na watumishi wote kwamba ukikuta una mkuu wa wilaya, una mkurugenzi na baraza la madiwani, fikra zao ni kujenga vifremu vya maduka kama ndio uwekezaji, hao hawafai hata kuwa wenye viti wa vitongoji. Lakini hiki unachokiona Mheshimiwa Waziri ni brilliant ideas ambazo tunaanza kuhama kutoka kwenye kuwaza vitu vidogo kwenda kwenye kuwaza vitu vikubwa vyenye maslahi mapana kwa Watanzania. Mahali pengine ukipeleka mitambo hiyo wanaweza sione kama kuna tija, lakini tija hii ipo kwa kuwa ni maendeleo ambayo yanaakisi moja kwa moja yale matatizo ambayo ni ya Watanzania.
Wilaya ya Ubungo asilimia kubwa ya barabara zake ni barabara za vumbi ambazo pindi mvua inaponyesha na baada ya mvua kumalizika zinakuwa hazipitiki kwa urahisi. Barabara nyingi bado hazijaweza kufunguliwa kwa sababu nyingi hazijaingia kwenye mpango wa TARURA, na serikali inaendelea na taratibu za kurasimisha barabara hizo ili ziweze kuhudumiwa na TARURA na TANROADS. Lakini kwa zile ambazo ni barabara za mitaani ambazo ni za jamii zimekuwa na changamoto kubwa ya kufanyiwa matengenezo ya mara kwa mara. Na hii ndiyo sababu iliyowapelekea madiwani kuona kwamba na wao wana wajibu wa kuisaidia serikali kuu kwa kununua mitambo yao iweze kwenda kufanya kazi hiyo. Imani yetu sisi kwa ngazi ya wilaya ni kwamba tutaendelea kuwekeza zaidi katika maeneo haya kwa sababu halmashauri ya manispaa ya Ubungo mapato yake ya ndani ni zaidi ya bilioni 27, na tukikusanya vizuri tuna uwezo wa kuvuka mapato hayo vizuri kabisa bila wasiwasi. Endapo tutasimamia mapato yetu vizuri, maana yake mitambo hii tunaweza tukanunua hata zaidi, tukawa na seti mbili.
Kila jimbo likawa na seti yake na wananchi wakapata faida nzuri zaidi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mitambo hii itaenda kufanya kazi kubwa sana, kazi ambayo kilio kikubwa cha wananchi wa manispaa hii ya Ubungo ni sehemu ya barabara kuanzia lami pamoja na zege, lakini pia na kuchonga barabara zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo furaha kukufahamisha ya kwamba wananchi wa wilaya hii ya Ubungo wamekuwa wakijitolea kwa namna moja au nyingine kwenda kwa fedha zao za mfukoni kutengeneza baadhi ya vivuko, kwa fedha zao za mfukoni kwa ajili ya uzalendo wao wa kutaka maendeleo, kwenda kutengeneza barabara.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo, naomba nilete kwenu taarifa ya uzinduzi wa mitambo na malori ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Kutokana na changamoto ya miundombinu ya barabara inayosababishwa na jiografia ya wilaya ya Ubungo, kuna matengenezo ya mara kwa mara ya barabara zenye ukubwa wa kilomita za mraba kilomita 391.923 kiwango cha udongo katika kata 14 na mitaa 90. Halmashauri ilipelekea kupanga ununuzi wa mitambo na malori katika mwaka wa fedha 24/25 kwa ajili ya kuchonga na kusawazisha barabara kila mwaka zinazoharibiwa na mvua za masika pamoja na ufunguzi wa barabara mpya. Halmashauri iliingia mkataba na mzabuni wa jumla kiasi cha shilingi bilioni 1,580,682,000 ikijumuisha kodi ya ongezeko la thamani kwa ajili ya ununuzi wa mitambo ambayo ni motor grader, kuna excavator, kuna roller compactor na malori mawili, lori la tani 23 na lori la tani 10.